Ni kwamba Zeitun Salat, she's an actress. Yeye amebobea katika fani mbalimbali, amefanya screen acting, amefanya theater acting, sasa hivi bado yeye ni voice over actress, yani she wears many hats.
Alo. Ndio.
Alafu pia amepiga skits pale kwenye mitandao ya kijamii, amefanya collaboration na watu kama kina Crazy Kennar, akina Awinja, hao wote. And now she's here. Na unajua tunapozungumzia mwanamke ngangari ni kwamba ile tu si hii acting ni kitu ambacho kimemweka mjini, anapata hela nayo, ama tu she's doing it for fun?
Ndio. Ndio.
Because unajua kwenye mtandao, by the way, you can work even for 10 years na usiwe umeingiza hata sumni.
Ndio, ndio. Lakini you're not. Ndio.
Hata kwa hii kuact, unaweza ukawa una act lakini unaitiwa tu roles kama hizi za extras, unapewa kama thao, unapewa kama thao mbili, unaambiwa tu shika, lakini kitu hakiweki chakula kwenye meza.
Ndio. Ndio. Fair tu ya kuondoka. Ndio. Kwenye meza.
Sasa Zeitun Salat is the perfect person for today.
Ndio.
Yeye ni mwanamke ngangari na tunamcelebrate. Kwa hiyo story yake nakwambia si ya kukosa, na kama uko na swali kwake unaweza anza kuuliza kupitia 24047 ama 0719739487. Zeitun, karibu sana.
Asante sana.
Oh, we are happy to have you, my dear.
I'm happy to be here.
Alafu nijue ni mtoto wetu nyumbani kabisa.
Mtoto wenyu wa wapi?
Salat unajua ni chini ya nyumbani?
Ukweli?
Wasikia salat, salat.
Nyumbani wapi?
Salat nyumbani ni Kericho na Bomet, ni mtoto wa South Rift kabisa.
Oh, tuna share by the names, yeah.
Alafu
But amja ai.
No, at me si wa kwao lakini.
ni mtoto wetu.
My friend, guy, ningerukwa hivyo ningeenda nijirushe.
We muulize mvua inaitwa nini kwa lugha yake?
Rob.
You see? Na mia shilingi 100.
Bokol.
Alafu ni mtoto yetu. Si tunaita robta.
Unasikia vile amekuruka.
Huh?
Pogol.
Bokol.
Salat
Anasema bana.
For real, mnasema bokol pia?
ni mtoto tunashia machi. Yes, pogol. Robta ni rob.
Ah, so Somalis and nini they share.
We are one kabisa.
Ah, okay.
So we una asili ya Kisomali.
Mi ni Msomali, pure Somali, 100%.
Ehe. Umetokea wapi? Hapa hapa, ehe.
Nyumbani Garissa.
Garissa.
Yes.
So umekuia Garissa ama umekuia wapi?
Partly nimegrow Garissa and then high school ndo sasa nikakuja upande.
Ehe. Ukaja Nairobi sasa kupiga high school.
Yes.
Ukamaliza high school?
Nikamaliza high school, nikaingia college. My life since then has been in Nairobi.
Nairobi bado. Okay.
Yes, but asili yangu ni Garissa.
Ni Garissa.
Yes.
Sasa ulijuaje kwamba by the way hii ku act, I can act? Because najua ukianza haukuanza kama ati unalipwa ama nini, it started out of passion.
Ni kweli, ni kweli. Because there's something you said about ati wengine wanafanya tu hizo extra roles, wanalipwa 1000. I think every actor or established actor that is in the industry right now amepitia hapo. When you're starting, lazima ufanye hizo extra roles. Lazima uitiwe roles zingine hata ulipwi. Wewe unataka tu because you have the passion, you want to do it.
Exposure.
But then ina depend na sasa bidii yako. Wewe ujitume ukipanda ngazi. Yeah.
So we uligundua lini kwamba this is actually something I can do bana?
I know this will be a cliche if I say this, but when I was a small girl, nilikuwa na watch Vitimbi.
Okay.
And then I used to see kina Mama Kayai, and I didn't even know they were acting. Even my mom was reminding me sometimes, like she was like, ukiwa mdogo ulikuwa unapenda kusema siku moja nitakuwa kama Mama Kayai. Na sikuwa najua Mama Kayai ana act, but whatever they were doing ilikuwa inani fascinate.
It was interesting you.
Yeah. Then I started doing in primary, of course, kila mtu anakuwa ameanza. Ukiulizwa when did you start acting, unasema nikiwa mdogo. So in primary level, of course, tunafanya hizo drama festivals, do poems, shairis and all that. And then when I went to high school is now when I nikaingia kabisa. I used to go up to State House.
Pale ndani.
Tunamaliza national level, tunaenda State House. Most of the time solo verse.
Oh.
So when I finished high school, I went to talent school to do arts, film and theater.
Okay.
So I technically I studied what I'm doing right now. So there was a talent search that was happening in the whole country. So everyone was representing a certain county. I was representing Nairobi County.
Okay.
Tulienda mpaka na kina Kabi wa Jesus, we were classmates.
Ile ilikuwa somewhere along Lang'ata somewhere pale.
Yes, in Karen.
In Karen,
Yes,
Pia we ulienda?
yes.
inaitwa National.
I did the auditions lakini sikuendelea.
Oh, okay.
You did?
Okay.
So ilikushinda?
It was, yeah. I was supposed to come lakini shughuli ikawa mengi.
Ah, yeah.
Okay.
Oh, shughuli ama hukuchukuliwa?
Ano nilichukuliwa, tulifanya Kericho back then.
Oh. Ah.
Jave ni mnoma lakini I vouch for you.
Thank you. Thank you.
So yeah, I went to college to do arts, film and theater. They were gracious enough after we finished school, wakatu position in the industry.
Okay.
Like we started doing theater. So see, when you tulikuwa na passion for theater, tukapelekwa theater groups. I started with a theater group called Jicho for Productions.
Yeah.
Tulikuwa tunafanya English set books and Swahili set books.
Okay. Zile za kwenda kwa ma high school ku act huko.
High school.
Sasa sisi walikuwa wanakuja, tulikuwa tunafanya pale Kenya National Theatre.
Okay. Aha.
Yeah. And then after that,
Okay.
Nikaanza sasa sanasa kabisa. Sasa I knew this is what I want to do. I don't want to do anything else.
Okay. Na sasa hivi how are you surviving hapa mjini? Ulikuwa
That time.
That time or right now?
unajiekaje mjini? Ilikuwa
That
That
inalipa hiyo time,
time.
time, of course, haikuwa inalipa.
hiyo time.
Of course, hiyo time haikuwa inalipa. But immediately I finished school, I got a TV role with KTN.
Okay.
Ilikuwa inaitwa Lies That Bind.
Nakumbuka hicho kipindi.
Oh, yeah. Yes.
Yes. So we did Lies That Bind. So after that vitu zikafunguka tu. Of course, the producer will see you on a show, atakuita next show and next show and next show. Mi naweza sema personally sikuteseka.
Katika industry sana.
Sikutamak ati kusema, "Oh, nilikuwa nateseka." Not really. So immediately after school it picked.
Sasa hapo ulikuwa unatengeza kama shilingi ngapi?
Good question. Back then when like na TV role, TV role back then it wasn't as much paying the way it's paying right now.
Yes.
Because saizi production houses zimekuwa mingi, opportunities zimekuwa nyingi, shows ka saizi Kenya we have amazing shows that are coming up. Even here in TV47 we have great shows that are coming up.
Yes.
So back then haikuwa inalipa vile. You want me to say exactly how much?
Ilikuwa inalipa kama ngapi? Tupatie kama range, useme kama 5,000, 10,000, 10,000, 100,000 hivyo.
Okay. Kama mi hiyo role nilikuwa nafanya on Lies That Bind ilikuwa monthly, because when you're a supporting character unakuja una shoot maybe an episode or two, uwe umemalizana na wewe. But sasa mimi nilikuwa kwa payroll ya kampuni, so I think back then nilikuwa nalipwa kitu kama 40 ama 30 something thousand. But in 2010 that was
See, that's good money.
Hiyo bado ilikuwa good money.
good money, eh? And I was just fresh from college, nilikuwa
That was good money.
Nyinyi hata mnasema ati 2010 sijui
mtoto.
Hivi hata saa hii.
hata saa hii.
Ah, saizi 30,000 pesa kidogo, dada.
Ni no, ni kwa sababu wewe sasa saa hii mambo imekuwa mengi.
Yuko level nyingine.
Uko level tofauti, unataka kulipa rent, you want to
Ndio.
Ah, true.
drive, unataka kufuel.
Yeah.
Lakini mi najua watu, najua hata najua Zeitun pia unajua hichi kitu. Ukitafutwa like just an extra.
Ah, extra hata saizi wanalipwa pesa kidogo.
Kidogo.
Yeah,
Yes.
Sana, eh?
true.
So if we're talking about 30 and 40 and it's back then, does it depend with the production house ambayo upo ama inategemea na nini?
Yeah. Yes, also ina depend na production house. Ina depend kama ni watu wanajiweza, of course watalipa actors vizuri. But kuna zingine pia wanajiweza lakini wananyanyasa actors. Wako kama hao. They're there.
Okay. Sasa ukapiga hiyo ikaisha. Immediately did you get another role ama ilibidi ungoje ngoje?
Ikaisha. And then I went to theater then because vile nilitoka nika take break from TV nikaenda theater. So nimekuwa nikipiga theater shows and then internet, digital came up. Now we were doing digital, nini, content creation.
Ni sasa tunakuja hapo.
Yes.
Sasa uko theater, you moved into, ukaingia kwa digital space.
Into yes.
Sasa hii digital space, manake hapo ndo unaona watu wengi tuko sasa hivi.
Sana.
Yes. Watu wanafanya skits, watu wanafanya ma collaborations, watu wanafanya hivi na hivi. Nakumbuka nikikuona sana kwa skits za Crazy Kennar.
Yeah.
So zile collaborations, how do they come about? Ni wewe una pitch mtu ama inabidi maybe ufanye kitu kingine ndo mtu
Ndio mtu akuone.
Ndo mtu akuone.
akuone, ama how does it come about?
Yeah, most of the time inakwanga mtu akuone. Sana sana inakwanga mtu akuone. Kama hiyo yake nani nikifanya naye, back then there was a guy who was doing alikuwa anamfanyia directing. Alikuwa anakuja theater shows kuona plays zetu pale Heartstrings. And then he saw me from there and he's like, "I think you can come and we do something together."
Okay.
Yeah.
So was it pain ama ilikuwa tu you guys were doing it for exposure?
To be honest, naweza sema when you're doing as an actor, when you're doing a film, it's very different from these digital skits.
Skits, huh?
Yeah. Digital skits, kama kuna brand maybe ndio whoever amekuita hiyo kazi ndo anaweza kulipa. But zingine zinakwanga tu ya kujibamba. I have an idea, why don't we shoot this? Also inakusaidia we as an actor, inakupandishia brand yako, visibility.
Visibility pia.
But kama kuna one that is involved, a brand, let's say we were advertising certain thing, hiyo ndo labda sasa whoever amekuitia hiyo kazi anaweza kulipa because unaona yenyewe kuna kitu tunasukuma hapa.
Kwa hivyo Sasa wewe kama mwanamke, maybe tuseme umefanya collaborations.
Yes.
Maybe tuseme now you're working with MC Jaffe.
Yeah.
Alafu MC Jaffe ako na deal yake, yeye ndo amepata, alafu anasema nataka uje. How do you negotiate that package? Useme kwamba hii ndo package yangu na this is how much I'm supposed to be paid.
Ah, sana sana haikuangi ati wewe ndo unaamua. Jaffe kama ni ameniita ananiambia, "Eh, Zay, ni aje, niko na hii ya Radio 47, ninafaa," hata anakuambia hata analipa pesa ngapi, anakuambia, "Niko na hii gig, si come tufanye, nitakulipa pesa fulani." Kama unaona inakumakia sense, utafanya.
Unachukua.
Yeah.
Kama it's not making sense,
Unaachana tu nayo,
Kuna
unaachana nayo.
yeah.
zile umekataa at some point.
Kuna zingine mtu unaona tu anakuexploit. Juu yeye ana make good money alafu anataka Wewe. It happens. Yeah, without mentioning names, but yeah, it happens.
Okay.
Yeah.
So with Crazy Kennar, did you guys fall out ama ilikuwa tu mkatokana tu kiroho safi?
No. Actually, Kennar si ati nilifanya naye projects mingi, not really, but he relocated also, and then there was a time also mi nilikuwa busy, but he's a great guy.
Sana.
We did something good together at that particular time.
Kwa hivyo wewe haukuwa kwenye ile mix ile ya wakati
No.
Ile ya kusema, oh, ilikuwa
vidosho walitoka wakacharuka wakasema kwamba sisi
Hapana, hapana,
wakakasirika watu
hatutaki.
hapana, hapana.
nini.
Alright. Sasa tuje kwa have there been any struggles or any challenges that maybe wewe umekumbana nazo in the course of your career as an actress, especially in Kenya?
It happens. In the industry.
Yes.
Okay. Zimo, like kama venye nilikuwa nimekueleza, sometimes mtu anaweza kuita gig yenye hata haina pesa. Anakwambia, "Hey, this is a script I have, I want to pitch for it, this is a pilot." Most of the time that's the language they use. Wanakueleza, "Hii ni pilot, nataka kupitch, si tufanye, alafu nikiweza kuuza nitakukanja." Alafu sasa anakutoka.
Takupata kitu.
So those are the challenges that happen. So msee maybe anakudanganya, anakwambia yeye hana pesa na labda anayo.
So mtu msikilizaji ambaye anasikiza na hajui pilot ni nini?
Or pilot project is like project yenye bado hujauza, hauna sponsors, hauna, ndo unataka kutengeneza show, because before, for you to go and sell a TV show on a TV station, lazima ukuwe na product.
Kama sample.
Yes. Ndo hii product, hii ndo kitu nimeshoot, hii ndo imenicost na hivyo ndo nataka. So most of the time mtu anakuambia yeye ni pilot project na yet labda alikuwa ameshauza hata the idea na akapewa pesa ashoot, lakini wewe kama actor anakueleza sina hiyo hela. So it happens, such as challenges that happen.
Okay.
Yeah.
So at what point did you pivot? Yani ile kusema kwamba mimi nataka sasa ni focus kabisa na kuwa actress because ni sure bet kwamba nitakula, nitakunywa, itanieka mjini. Kuna kipindi maybe uliwahi kufikiria this thing will not, yeah, it won't work for me, ama for you haujawahi kuwa na hiyo thought process?
Niache. Sijawahi kuwa na hiyo that process, because immediately after school I knew that's what I wanted to do. And of course everything that you put your mind into inakuwa na challenges zake, so you just go through the challenges until you get to where you want to be. Of course sijafika mahali nataka kufika, though I can proudly say I've done a Paramount Pictures film. That's a Hollywood film.
Oh.
Oh.
Oh, nice.
Yes.
So how does that work? Hawa watu wa Hollywood wanawatafuta ama ni nyinyi mnawatafuta ama how does it work?
Na auditions, wacha nikwambie, let me tell you, most people when they getting into the industry, they think, oh, ni kujuana ama nani amenipeleka.
Ndio.
Our actors unaona kwa TV, they go to auditions.
Bidii.
We do like wanaendanga auditions. Utaenda audition, utakutana na Blessing Lungaho. Blessing Lungaho is a big brand, but utamuona kwa kila audition.
Mko naye kwa line.
Mko naye kwa line. So okay, kuna zingine zile za I know someone who can do this role, anaweza kuitia, but haikuangi ati zote.
Ah, yeah. It's not given.
Lazima tu you go through the process, lazima tu uende auditions for you to like, for me to know Mkamburi anaweza fanya hii role. Yeah.
Sasa in maybe the industry, ukiangalia maybe opportunities za mwanamke na opportunities za mwanaume, do you think it's equal? Is it fair ground? Ama kwa sababu kuna time mimi nimesikia wanawake wanasema kwamba the same role ambayo maybe tunafanya na mwanamume, yeah, the man is earning more than me. So hiyo kitu umei experience maybe in your career, na negotiation powers zenyu nyinyi kama wanawake zinafanana na zile za wanaume?
Me, I will say I think hakuna kitu kama hiyo kwa acting, because if a role is for a male, it's for a male. Siwezi fanya role ya mwanaume mimi ndo, not unless maybe hata hakuna, hata theater bado tu lazima tu kama role ni ya mwanamke, ni ya mwanamke. Negotiation power, I think it depends with who you are, the brand you are. Of course pesa nitalipa Mkamburi si pesa nitalipa Zeitun. I'm just using you as an example. So bargaining power yako at the end of the day, sidhani kama kuna hizo challenges za ati, oh, it's a male dominated entertainment industry. Is male dominated, of course, but pia wasichana wanajikakamua, tuko hapo. Hiyo ndo imetuweka Nairobi. Yeah.
Na experience yako when you were doing the Paramount Pictures na experience yao na experience ya the local productions ilikuwaje?
The Kenyan film industry wide, like very huge difference in terms of vile wanakuwaga wamejipanga, mpaka sometimes nasemanga, manze, I wish Kenya tufike hiyo level, na tutafika, tufike hiyo level. The professionalism that is there, the work that is put there is, yani is different, but we're getting there. Tuko kwa hiyo safari pia sisi.
Lovely.
Okay, so tofauti iko wapi?
Ah, Tofauti ni nyingi sana. Tofauti kwa hela, tofauti kwa professionalism, vile wanajipanga huko.
Professionalism.
Kama time ni 10 ni 10, 10:01, where were you? So hawa wase wako very strict na time, wako very strict na everyone is station, like unafanya kile unafaa kufanya. Kenya utapata production house mtu mmoja anataka kufanya kila kitu, akwe producer, akwe director, akwe nani, akwe nani.
Mtu wa lighting, sound.
Huko kila mtu ako na role yake. Hiyo ndo kitu moja ilikuwa imenibamba. I will give you a funny, funny scenario. When we were doing that shoot, kulikuwa na animals on set because it was a Somali story set up in a, there were nomads. So kulikuwa na msee ametoka all the way from the US. Kazi yake ilikuwa tu kuman the animals. Like kama kuku inahitajika set, ye ni kuingiza kuku kwa set,
Ni
that was his work. Like literally that's mi mpaka nilikuwa najiambia, hey, ingekuwa local production, huo mtu ako hapo ndo anaambiwa, "Ah, we sasa we kazi yako, we
Toa
Fanya hivi.
kuku, we toa kuku, hatuhitaji sahii, we ingiza kuku, tunahitaji sahii."
kuku, toa kuku.
So ilikuwa inanifascinate sana, ilikuwa so interesting. Kulikuwa na msee mpaka kazi yake ilikuwa tu kuwasha moto.
Even the slightest of yenye si tutaona hii ni kitu ya kusema sasa hapa seriously, mtu wa kazi gani ako nayo.
Slightest role it has someone, yeah. Aye, ati animal whisperer, yeye anaongelesha kuku azingize set. So yeah, kila mtu ako na role yake.
Namwambia enda.
Though that's what one thing that ilinifascinate sana.
Okay. Haya, sasa wacha tuingie break kidogo, we pay a few bills, but tukirudi,
Yeah. All right. Yeah.
probably how do we get these roles? Because hiyo ndo swali ambayo kuna mtoto pale anasikiza na anasema mi nafikiri hizi vitu zinakuwaga scripted and it's written na maybe ni
Okay. Anasikiza, true.
Ni
kujuana.
Yeah.
kujuana.
Hizi connections, especially as women, huwa tunapigana pasi, ama do you guys also experience that thing of saying that kuna mwanamke ambaye akiona maybe Zai anakuja atasema
Yeah. Huyu hapana. Ah,
huyo
Hiyo simtaki
simtaki huyu kwa hii set.
akuangi
kuestaki.
Yeah.
talented, ajui kuact?
Ziko, ziko.
So hiyo tutajibu.
Ah.
Hiyo.
Sasa Zeitun, mtu anapataje hizi roles jamani?
Yes. Kwenda auditions, vile tulikuwa tumeongelea earlier on. Wengine wanaweza jiuliza auditions natoa wapi? Kuna casting directors, like renowned casting directors in Kenya. You can check their social media platforms. Kina Isaiah Evans, G Baba, anaitwa G Baba Mfalme. So kuna many casting directors wenye you can just go through their social media. They usually, Gerald Langiri, who is an amazing casting director. So you can go through their social media uone. They usually post whenever there's a role coming up, and you, hakunanga shortcut, lazima tu uende auditions.
Okay.
Yeah.
Haya, maswala maybe ya sisi kama wanawake, kuna kwaga na hizi vitu ambazo utaambiwa kwamba yule alipata ile role eti kwa sababu alilala
Yes.
So and so.
na mtu fulani, anajuana na mtu fulani, amecheza kama yeye, ndo maana amepata.
So and so.
Hicho kitu unakizungumziaje?
Hicho kitu kiko na si kwa film industry peke yake, it happens even in offices and all that.
It's all over.
But then at the end of the day, is it sustainable? Utafanya haya leo, utafanya na siku ngapi? So it's there.
And has anyone ever tried to discredit you? Like ile aseme kwamba "Ah, huyu tunajua that this person hawezi,
Hawezi.
Hawezi fanya role.
yuko tu hapa just because."
Mahaters wanakuwaga wako kila mahali. Mtu ana umeitwa kazi, unasema, "Ah, that person, she's hard to work with, so huyo hawezi." Inafanyika pia.
Na ile tulisema mwanamke kukupiga kumbo akiona umekuja, alafu anasema ah,
Nakuja sana.
Ah, huyu hawezi.
ana block.
Ziko wanasemanga adui ya mwanamke nani?
Nakuja sana.
Mwanamke. But I don't believe that statement, by the way.
Me too, me too, I don't.
Yeah, you also don't believe it, eh?
Me too, yeah, I don't.
Eh.
Do you think And probably do you think kwamba industry ya art tunaweza iko na future?
But ziko, ziko. Yeah. A great one. Kwanza especially saizi, yani production house ziko nyingi, job opportunities ziko nyingi. Kitambo ilikuwa before ufanye role ya TV ulikuwa unakaa miaka, but saizi every day people are shooting. One shoot is done, ndo hiyo nyingine isha come up, there's another one.
There's another one. There's another one.
So we're heading there.
Okay.
Okay.
Yeah, Kenya film industry is growing and it's growing big time. Yeah.
Haya, kuna mtu anauliza kama anaweza kupata connection
Connection. Yeah.
Ku act films.
Yes, vile nimesema auditions, anaweza enda auditions, anaweza angalia casting directors, their pages.
Okay.
Kwa pages, kwa sababu kuna mtu ako Murang'a na labda anasema niko na hiyo talanta.
Yeah. Niko na hiyo talanta. Kuna casting directors wenye wanapostingi when job opportunities come up.
Okay.
Yeah. Saizi ama especially kama already ushaingia kwa industry, kuna kuanga na hizo ma WhatsApp groups zenye wanafanya casting.
All right.
So msee anatuma anasema, "Oh, I'm looking for certain person anakaa hivi na hivi," atakuita audition, uende uka audition.
Okay.
Okay.
Yeah.
Unapatikana wapi kama mtu anataka kukufuatilia vizuri, eh?
Kwa social media, Instagram zei_salat, ZEI Salat on all social media platforms.
Okay.
Yeah.
Thank you so much for coming.
Thank you so much. I've had so much fun.
Yeah.
Thank you so much.
You and us
Asanteni
Yeah.
both.
sana.
Tunakutakia kila la heri.
Asante.
Keep shining na uendelee kuwa mwanamke ngangari.
Yes, I am.
Uendelee kufanya the paths less traveled.
Shasema.
Alafu maybe before uondoke, in terms of maybe the conservativeness of a community, especially your community, hiyo kitu umeihandleaje?
Yeah. Especially my community. Yeah. First of all, kitambo hawakuwa open when it comes to art. But saizi naona kaa saizi hapa saizi tunafanya a radio drama ya Kisomali.
Radio drama.
So before hawakuwa, walikuwa zile za hizi ni vitu gani, ni haram, nini nini. But right now I think wako open to art.
Yes.
Kitambo hawakuwa, especially even my own family.
So ikabidi upambane ndo
Ikabidi pambane, wakubali tu vile niko.
wakasema sawa, you can, unaweza kuendelea na uendelee.
Yeah. But sahi wana embrace art.
Okay.
That's what I can say. Wana embrace art.
All right. Thank you so much for coming.
Asante sana for having me.
It's been amazing.
It has been amazing too. I've had a good time.
Tunakutakia kila la heri.
Shukran, mama.
Keep shining, keep winning,
Thank you.
Kabisa, keep going.
keep conquering.
Asante sana.
Haya.
And you guys are doing an amazing job.
Asante.
Wazi.
Tuna.